Shija, kama unatusikia vizuri, habari za wakati huu?
Salama, habari za saizi?
Salama kabisa, karibu sana kwenye MshikemshikeViwanjani usiku huu. Kikubwa kinachoonekana kwamba kujiuzulu kunakuwa kuna heshima zaidi ya mtu kusimamishwa ama kufukuzwa. Kwa nini kwako ilikuwa ni kujiuzulu kwanza?
Mimi niliona nijiuzuru kwa sababu ninaamini kwamba Yanga ni kubwa kuliko mimi na Yanga ni kubwa kuliko mtu yeyote.
Naam.
Kwa hiyo maamuzi ya msingi kabisa ambayo ninaweza nikayafanya kwa sasa ni kujiuzuru. Kuna faida zaidi kuliko mimi kuendelea kubaki Yanga.
Swali la msingi ambalo watu wengi walikuwa wakipenda kulifahamu pengine baada ya kutufahamisha kwamba ukubwa wa Yanga ndio pengine umekuondosha. Wewe ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wakiweka pengine kizuizi kwa GSM kufanya mambo yaliyokuwa nje ya mkataba.
Kimsingi katika hilo kuna siasa nyingi zinaenezwa. Masuala yanaongelewa kisiasa zaidi kuliko kuongelewa kitaalamu, kwa sababu kumekuwepo na tofauti nyingi sana kwa muda mrefu kwa kweli, ndani ya vikao vya kamati ya utendaji kuhusiana na kipi kinastahili kufanyika na kipi kinastahili kwenda kwa utaratibu upi. Of course pamoja na kwamba tunadhaminiwa na tunapewa fedha, lakini Yanga ni taasisi ambayo ina vyombo vyake. Kwa hiyo kuna masuala ambayo yanahitajika kufanywa na kamati ya utendaji, kuna masuala ambayo yanahitajika kufanywa na mdhamini, na kuna masuala ambayo yanahitajika kufanywa na secretariat. Sasa msipokuwa na mipaka ya utendaji wa kazi, mambo ni kama vile yanaweza yakaenda shagala bagala. Sasa mimi nikafikiri kwamba katika kipindi hiki kuliko kuendeleza malumbano, nani yuko sahihi nani hayuko sahihi, ni vizuri mimi nikajiondoa ili Yanga iweze kwenda mbele, kwa sababu pia tunamhitaji GSM. Ni mtu ambaye ametusaidia sana. Kwa hiyo kuendelea kuwepo mimi kwa expense ya GSM nilifikiri kwamba ni maamuzi mabovu kabisa ambayo ningewahi kuyafanya katika maisha yangu. Kwa hiyo ni bora mimi niweze kuondoka ili GSM aweze kubaki na kuiletea raha Yanga.
Haiwezekani kwamba ulikuwa ukifahamu kile ambacho kinakuja kujiri baadaye kiasi cha kuwahi kujiuzulu.
Hapana, sio kwamba nilikuwa nikifahamu, kwa sababu mimi barua yangu ya kujiuzuru nilishaiandaa mapema sana, na hata kabla ya kikao cha jana kuanza nilikuwa nimetoa hilo ombi kama wajumbe wenzangu wangenikubalia niweze kujiuzuru nisiendelee na kikao, lakini wajumbe wenzangu waliona tukae tuendelee kujadili kwa pamoja. Tukajadili jana na nikawaambia, bwana, mimi lengo langu ni kuweza kujiuzuru. Sikutaka ku break news kwenye vyombo vya habari bila kuwashirikisha wenzangu, kwa sababu pia isingelikuwa jambo ambalo la kistaarabu wenzangu wastukie kwenye vyombo vya habari nimejiuzuru bila wao kuwa na taarifa. Kwa hiyo nilienda nikawaambia na nikaomba ridhaa yao ili mimi niweze kujiuzuru. Jana hawakufanya hayo maamuzi, wakasema hebu tuje kwanza kwenye kikao cha leo. Sasa kwenye kikao cha leo bado wakaniuliza, na mimi msimamo wangu ukawa ni huo huo walivyo baada ya kunihoji kwamba msimamo wangu ni huo huo, ikabidi aulizwe mjumbe mmoja baada ya mwingine kwamba mnaonaje jamani hii hoja ambayo imeletwa na mjumbe. Wajumbe wakaridhia, walivyoridhia basi mimi ndo nikaamua kujiuzuru na nikaondoka kwenye kikao.
Kama ni hivyo, maana yake una maslahi makubwa sana ambayo unaitakia heri Yanga bila shaka. Lakini kipi hasa ambacho pengine wewe ulikuwa unapingana nacho sasa kilichokuwa kikifanyika pengine na GSM na haukuwa ukikiona kama kiko kwenye mamlaka ya njia yao?
Labda nizungumze tu ukweli kwamba nikianza kuanza kuchambua ni vitu gani tulikuwa tunapingana au vitu gani vilikuwa vinaenda sawa, nafikiri tutarudi katika masuala ambayo hayana maslahi na Yanga kwa sasa. Kwa sasa hivi GSM ndio hitaji la msingi la Yanga pengine kuliko hata malumbano kati ya mimi au kati ya baadhi ya wanachama wa Yanga. Kwa hiyo mimi nadhani siko tayari kuanzisha mjadala ambao hauna maslahi na klabu yangu. Ni bora nikanyamaza kimya mimi, hata kama kuna vitu ambavyo vinahitajika kuzungumzwa. Mimi huwa ninaamini kitu kimoja kwamba busara ni kuchagua kuzungumza jambo gani kwa wakati upi. Kwa sasa busara yangu hainitumi kuanza kujadili tulikuwa tunatofautiana vitu gani, ila inanituma niweze kukaa pembeni ili klabu yangu iweze kusonga mbele.
Na Shija, lakini ni wazi kwamba kipo ambacho kilikuwa unapishana nacho lakini hauko tayari kukiweka wazi.
That is obvious kipo.
Yes.
Kipo.
Sawa, tunafahamu kwamba wewe ni mtu mwenye kiu kubwa sana pengine ya kuongoza soka la Tanzania hapo baadaye kiasi cha kugombea nafasi ambazo ni nyeti mpaka urais wa TFF, na kujiuzulu kwako huku sasa hauoni kama kunaonyesha kuna udhaifu fulani, kunaonyesha udhaifu fulani, kunaonyesha ukomavu, ama hauhisi inaweza ikatumika kama silaha baadaye endapo utaamua kujitosa tena?
Yes. Mimi naamini kujiuzuru sio udhaifu, ni kuwajibika. Unapoona mambo hayaendi sawa, unawajibika. Na kujiuzuru, mimi sijaanza leo. Alijiuzuru rais mstaafu kama utakumbuka, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, na baadaye akaja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini kitu kimoja kwamba unapokuwa unasafiri na wenzako kwenye basi moja na kuna mambo hukubaliani nayo, kuliko kuendelea kukaa mule ndani wakati kuna mambo hukubaliana nayo, ni bora ukakaa pembeni ili uachie wenzako ambao wanakubaliana na mambo ambao wanaenda nayo ambayo wewe huyakubali. Nafikiri ni ustaarabu pia kufanya hivyo kuliko unakaa ndani alafu mnakuwa tu kazi yenu ni kupingana tu. Mimi nafikiri haina tija kwa wanayanga. Wanayanga wanataka Yanga iendelee, hawahitaji malumbano kati ya wajumbe au kati ya mjumbe mmoja pamoja na mjumbe mwingine.
Sawa, Shija, kwa wewe binafsi kujiuzulu pamoja na hao wengine wawili, unahisi kutaifaa Yanga kwa sasa warudi kwenye kutengamaa kwao kule na wasiingie kwenye mgogoro kwa namna gani?
Mimi nadhani kutaifaa Yanga kwa sababu mimi kwanza ni mjumbe wa kuteuliwa. Wajumbe wa kuteuliwa maanake ni kwamba mwenyekiti wa Yanga ndio mwenye mamlaka ya kuteua mjumbe. Hata kuondoka kwangu mimi maanake nafasi yangu mwenyekiti akiamua anaweza kuijaza hata kesho au hata kesho kutwa. Kwa hiyo mimi naamini ninavyoondoka mwenyekiti atajaza ile nafasi, na akiijaza nafasi bado kuna wanayanga wengi, wanachama wengi ambao wana uwezo wa kudeliver hata zaidi ya nilivyo deliver mimi katika kipindi ambacho nimekaa kwenye uongozi wa Yanga. Kwa hiyo kuondoka kwangu manake ninapisha mawazo mapya, wanachama wenzangu nao waweze kuingia. Mchango wangu mimi niliotoa nafikiri unatosha, na wenzangu nao waingie, watoe mchango wao, na ndio masuala ya uongozi yanavyokwenda, ni kupokezana. Hata ambao wapo madarakani sasa hivi itafikia kipindi watamaliza miaka yao minne, watatoka, wataingia wengine, na ndio demokrasia ilivyo, kwamba inapofikia stage umetoa mchango wako na umeona umetosha, unawapisha watu wengine nao waweze kuingia na watoe michango yao.
Na tukihitimisha mahojiano haya Shija, sasa tunamtegemea Shija kumuona wapi kwenye suala zima la soka, kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye una hamu ya kuona soka likipiga hatua mbele kuanzia huku ngazi ya vilabu na au sehemu gani hasa kwenye soka?
Mimi bado ni mwanachama wa klabu yangu ya Yanga, lakini bado ni mpenzi wa mpira wa miguu. Kwa kweli niseme kwamba kiu yangu mimi sio kuongoza. Mimi sina kiu ya kuongoza kwa sababu hata nilipoingia Yanga, nimeingia Yanga sio kwa sababu eti nataka kuwa kiongozi. Lakini hata kipindi kile nimegombea TFF, nimeingia TFF kwa sababu nilikuwa naona kama vile mbona viongozi wenzangu mambo wanavyoyapeleka mbona kama vile kuna mapungufu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba itakapotokea fursa kwenye sehemu nyingine, na kama ninaona kwamba viongozi ambao wanakuwa wanaomba hawatoshi, wataendelea kutudidimiza, nitajitokeza, kwa sababu pia nikiwa kama mdau wa michezo nina haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini nikiona kuna viongozi wameingia na wanatosha, nitakaa pembeni, kwa sababu ninajua watatupeleka kule ambako hata mimi ningekuwepo ningeweza kufika, au pengine wangeweza kufika zaidi ya kule ambako mimi ningeweza kufika.